Sikupiga mam. Hiyo nayo ni uongo, sikupiga mam.
Ulimshtua tu.
Unaona ile yenye amesema ati nilipiga mam nini nini. Ria.
Gloria anakupenda bro.
By the way, mi nimenotice pia
Eh, manze, sis wako anakupenda manze.
Unaona masizo angekuwa
We imagine mpaka saa hii kuna vitu umeadmit, umelipiwa rent na Gloria, amekubuyia manjumu, alikwambia uanze ukulima.
yeah, mi husema ukweli, mi sidanganyangi.
Manze, Gloria anakupenda bro.
Mi sidanganyangi. Mi siwezi danganya. Wallahi Mungu mmoja siwezi danganya. Acha nikuambie ukweli, unaona huyo Glory, unaona wacha kusema ati vitu mingi tu. Unaona ukitaka kusaidia mtu kaa mimi, msaidie aanze kujitegemea. Hapo umemsaidia.
Lakini sasa unajua angekusaidia ujite.
Lakini sasa umenichukua umenieka kwako unanipea kila kitu, si ndio? Alafu umeniambia tulia, tulia kwa hii nyumba, sawa?
Unasema hapo alifanya makosa kubwa sana.
Tulia kwa hii nyumba mi ndakupanga. Alafu behind huyo mtu unasema huyo mtu hajitumi, huyo mtu ni wa Netflix and shit. Unaona sasa hiyo ndo makosa. Juu mimi
So makosa ya Gloria ni kukuweka kwake, anakupea kila kitu.
hapana. Yaani unaona mi nikakufungukia unaweza lia. Wacha kuona nacheka hivi.
Mi ni mstrong, siwezi lia bana.
Acha
Ama tukupeleke patanisho. Pige Gidi na Ghost.
Jaiz
Apologize to your sisters because unaona hata ile kidogo wamefanya. We imagine Gloria amekubuyia viatu, amekusomeshea mtu yeye, amekulipia rent, amekuadvise. But again kuna ile makosa kidogo amefanya, usiwache iwash hizi vitu zote mzuri. Mkumbuke ile mzuri amefanya.
amedu.
Unaget? Hata kama aliwahi kutusi, aliwahi kutemea mate, wachana na hizo. Kuna hii mzuri amekufanyia ndio mtu ana focusingi nao. Si ndio?
Kwanza mtoi ako shule.
Tafuta time, mimi nitakutafutia hata kama ni fair. Urudi home, utafute madhe na mzae, uombe msamaha alafu urudi Kanairo. Host. We Vinde, utahost Mato mpaka lini?
We saa mi sijui juu unajua mi pia problem ka hiyo
Na akikuhost hawezi kuhost bure. Utaanza kuosha vyombo kwa hii nyumba, unapiga duster, unapanguza ukuta.
Kweli.
Mato, si tunataka sasa ujisupport mwenyewe.
Yeah.
Unaget? Sasa unajua ukiwa na doo yako hakuna mtu anaweza kuambia yani.
Hakuna, hakuna.
Wewe imagine uko na doo yako, hebu imagine sasa, wewe imagine for 2 seconds, imagine uko na doo yako. Wewe imagine tu.
Hakuna mtu ataniuliza kitu.
Unaget? Unajua hata confidence ya msee ukuanga kwa doo ako nayo. That's why unaona your sister can come online and talk about your personal life. Hii ni personal bro, hata tufai kuwa tunajua ati ulikata madhe mguu ama sijui uliishi na nani, ulinunuliwa viatu. Unaget? Bro, if you can't make peace with your family, manze huwezi make peace na mtu yoyote. Sisi tuko tu hapa kukuchocha.
Yeah.
Sisi ni watu wa kuhype.
Kosana vibaya ameolewa na Mnigeria na nilikuwa naishi huko. So tulikuwa tumekosana kidogo.
So mlikuwa Nigeria ama? Mlikuwa na
Hapana, si hapa tu Nairobi.
Oh. Alikuwa anakulipia mpaka rent.
Unaona hiyo kunilipia rent?
Alikulipia rent mwaka mzima.
Bana singeenda. Nilikuwa nakatwa walai na mzae wangu. Babangu angenikata.
Hajajaribu kukukata.
Ashai tena jaribu kunikata. Nikahepa. Yaani
So masis ndo wako na ngori na demu wako
kila mtu.
mpaka mother.
Yeah.
So manzi yako bado mko na yeye?
Si sahi ako home kwao.
Ndio nasema mko na yeye bado mna date.
Yeah.
So tunaweza mpea shout out.
Acha hizo. Hawatakangi kuachilia mtoi wangu atoke area.
So hapa Ntazola amesema aliuza gari. Hiyo time akupeleka rehab alikuwa na gari gani?
Alikuwa na juke.
Nissan Juke, akauza Nissan Juke akupeleke rehab ache bangi.
mtoi 80K per term.
Alitumia over 2 million kwa rehab yako kukutoa tu kwa bangi, kutoa tu kwa pedi.
Doni.
Anasoma cause 80K
Hiyo do ni mingi, alipiwa hiyo do.
per term bro, si do kidogo.
Pai analipiwa 19K.
Per year. Huku kwa kina Vinde, huku kwenu hakuna parking. Nimeenda kupark kwa plot ingine. Manze, so guys, tumekuja hapa, tumekuja kuongelesha brother ya Ntazola. Hapa kuna interview, tumekuja kumuongelesha kwa sababu vita ya familia online ikwangi fiti. So nimesikia nani huku ni kwa Vinde, Vinde ndiye anamhost.
Kijana kama Vinde wa kushanda watu. Hey.
Yes, boss.
Nyinyi ni matwins.
Moto mbili.
Nyinyi ni matwins. Manze inakuwaje?
2mbili. Yaani Chief wale wana okay, anapatikana aje?
Mko fiti? Eh.
Omanye.
Eh, Omanyire.
Aha. Sasa Gola wanapatikana aje?
Eh.
Chief.
Chifa ako kwa simu.
Akwa simu.
Ah.
Sasa nilikuwa nataka nimpe, nilikuwa 10K ama akugizo chama la nini ya tatu, jicho la tatu.
Eh. We uliingia jicho la tatu?
Nimeingia je, nimesasa sijui kama ni real, mimi nakuona naye.
Eh.
Eh, iko aje lakini?
Iko best.
Best na ako wapi?
Salimia mafans hapo.
Oh, tuko live.
Eh, tuko live eh.
Live. Aha.
Alafu ambiwa tap tap.
Tap tap screen.
Eh.
Tuko Juja.
Bwana msitap tap.
Tuko Juja.
Eh.
Aha. So uko hapa ni kumbe unakuwa hapa bwana.
Nyi ni matwins ama nyi ni mabro? Mm.
Sasa wewe ni rafiki, wewe
Mimi naishi hapa fourth floor. Oh, zimefika tatu.
uko sure? Hapa.
Eh.
Unamkuja?
Eh.
Na ukweli?
Mimi ni mgeni hii ploti.
Aya.
Third.
Eh.
House number.
House number hiyo ni 4B. Mm.
Ah, kama uko hapa basi itakuwa rahisi, basi tutakuwa tunatafutana.
Eh, manze, si ndio pamoja manze.
Aha. Huyu jamani, we boss.
Mm.
Jina lako ni yule rapota ama ni nani?
Mm, Kapedo.
Kapo ni Kapedo. Nataka kuona Vine Vinde.
Eh. Eh.
Tafadhali bwana. Wewe sasa tuko best.
Si ndio? Orumrai.
Eh, kumbe unakuwa vitu hapa mzuri.
Orumrai, eh. Na kwa I'm cute in person.
Mazingira yako wapi?
Hoja spend eh?
Mazingira yako wapi?
Huko hamna parking bwana, kwa nini?
Ati hakuna wapi?
Eh, hamna parking.
Iko best na wale. Best na wale.
Hao watu wako paka na kioo kwa nini?
Kuja bwana.
Kwa ploti bana.
Si.
Mko na kioo kwa ploti.
Si.
Yeah.
Sijui kama unapiga picha na jamaa, alafu video tu.
Haina shida. Wacha tu wapige, usikate, wacha tu wapige.
Unaweza hapo ama? Ni road. Ni road mzee.
Mm. Orumrai.
Ni murai bwana.
Mm.
Vipi na usikiaje?
Mlanga wina.
Bese.
Mlanga wina.
Mananga fresh. Unajua je lugha, unajua wewe ni mdui?
Great.
Picha ara video tu.
Ah. Mi si Mluya, ni vile nimekula sana, eh, napenda food.
Aha.
Eh.
Lakini msitule vile.
Ile vile oje.
So hiyo lugha inaingia automatic.
Hii ni iPhone what?
Mm? Unaitaka?
Mimi niko na nini? Niko na yangu hapo. Unless ni advance.
Wewe piga hiyo kitu haraka, tuko katikati ya show.
Ai ya, 2mbili.
Mm. Mm.
Umesema tuona parking hapa dazo ujiona naye.
Eh, manze ama mna parking. So nimekam tu na boda.
Aha. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka unifanyie.
Mm. Mm.
Unajua ni demu ya Facebook, rafiki yake.
Mm. Mi ni demu ya Facebook.
Sasa wewe ni rafiki ya demu ya Facebook kabisa.
Eh, eh.
So one, kuna jamaa anaitwa The Don.
Mm.
Unajua The Don?
Mm, mm.
Anaitwa KRG.
Mm.
Nataka kuonana na KRG ama ule jamaa Kasipul anaitwa Aroko.
Mm. Mm.
Tafadhali nijaribu kutafuta, nimepige manager Obina, but aliniambia alikuwa busy kidogo hapo.
Mm. Ulikuwa unadai aje?
Nilikuwa nataka kuaccess hao jamaa wawili. Niko na vitu.
Kwa nini ndio hii kamera bro? Hii ni TV kubwa CNN.
Kuna vitu nataka basi sasa kuna vitu nataka basi yes sema public.
CNN hutoa content hapa. Eh. Eh.
Unajua
Aya, wewe utani DM utaniambia, si ndio?
na sijui nitapata namba sijui aje.
Leta nikuwekee.
Napewa mpe namba niweke hapo. Tafadhali. Kaenda unajua una time ya kureply.
Eh. Huyu Mluya lazima omoke.
Wewe aje nikuweke WhatsApp direct, ha? Tafadhali sasa usiniignore.
Aya, si ndio?
Tafadhali.
Haiko sawa, si ndio?
Nitapiga kama kwa.
Usipige, ndio hii na record.
Asante.
Aya.
Asante.
So tuko hapa kwa mzee Vinde. Vinde ameficha, sijui kama ameficha ama amehost huyu nani brother ya Ntazola. Eh. Na kuna tu viatu ukiona kwa mlango juu kuna dem ndani. Viatu tudogo tunakaa key holder. Vinde. Boy wa kina nani anaitwa nani? Kina Ntazola. Mato, Mato. Cheki, cheki. Cheki. Mato, check Mato. Analala chini ama kwa mato?
Analala kwa mato. Na yeye ni mati.
Mattress. Kwa mattress, mattress. Mzee mzima uko fiti. Vinde anakufanyisha kazi za ufala aje kaa kufungua mlango. Yeah. Uko fiti. Uko fine. Vinde yako. Si amenidanganya kwa hapa.
Hapo.
Vinde. Maliza, maliza, chapa ya mwisho ukuje. Chapa ya mwisho ukuje.
Unaingianga hivi.
Mzee kama Vinde. Kuja wanda ushanda watu.
Kwa mzee, kwa fiti.
Eh, niko fiti sana. Unajua uliroll na gari watu wakajua ni content.
Leo ndo nilikuwa napika pika. Content
Ulikuwa una roll na gari watu wakajua ni content. Kashindwa, ai hiyo content naye ni kali hiyo guy. So si mimi nilingoja ngoja u post final product sioni.
si ni wa Kenya, Wakenya si unajua lazima kila kitu inakuwa content.
Mm. Mm. Mbona uko na majirani Waluya umewajaza huku mbaya.
Unifungie mlango.
Sijui ni Waluya matwins.
Madem mama.
Machuali. You guy inakuaje nimekugotea? Una watch DJ Afro?
Unajua mimi hata sijuangi majirani wetu. Si acha nitumie mbona?
Vinde nikao umeweka huyu boy vizuri. Anasikia fiti manze. Mpaka ameadd weight hiyo 1 hour yenye wambishana tu na sister yake.
Shad wait.
Si nikuundie hapa nini? Nikundie kahawa.
Kahawa. Kahawa nakunywa. Mbona mimi nisikunywe kahawa? Kahawa. Umesikia hiyo kitu? Kahawa, si ananiundia kahawa. So nakunywa kahawa. Kahawa. Ushaenda kahawa ndani? Kudu?
Kutembea.
Na sukari, wacha nikuwekee mic. Yeah? Na Kahawa West. Huku kuna kahawa moja. Nilikuwa na mic huku.
Oh, unampiga ka interview?
Wacha nimpige, wacha hata si interview, kumuongelesha tu. Mimi nimekuja hapa ni mu inspire.
Sudu hivi, acha nikupea ngolu utakaa at least poa.
Oh.
Unaweza kaa pale.
Angle.
Unaweza kaa hiyo side yake hapa.
Mzee mzima kuja hapa. Niambie mlijuana aje na Vinde. Vinde, si tuongezee light, toa bulb za red. Bulb ya red ni ya bedroom. Kuja hapa bana. Ama umeweka bulb ya red juu boy. Kwa unamdai, unamwekea bulb ya red juu ya danger, ako in danger.
Ya, ako in danger, so lazima awekewe red. Hiyo iko on, hiyo iko sawa.
Red flag, red flag.
Haya.
Yara naweza zima hii sasa.
So wewe unaweza kaa hapa. Na kwani umetoa Kapedo wapi?
Director Kapedo, huyu ni boy wangu sana wa for long bana. Mejuana na Kapedo for long.
Acha nitoe hii iPhone yangu hapo.
Ulikuwa unapikia huyu boy nini?
Tunapika ka chakula tu hapo.
We tunaweza ona jikoni yako ka Vinde.
Jikoni? Unaweza kama kuona.
Do za kushanda watu, wacha tuone hii jikoni, wacha tuone Vinde anapika nini. Mtu So guys, if you don't know, Vinde ndio nani, huyu jamaa ndiye aliestablish content creators nini FC. Ka hujaijua ni jamaa fulani wagwan sana. By the way, ilikuwa move fine ku establish Content Creators FC. So hapo kuna TikTok, kuna Instagram, X, ini Telegram, Facebook na YouTube.
Instagram, hiyo ni Telegram.
Na WhatsApp iko wapi?
OnlyFans ndo tuliwasahau kidogo.
Na WhatsApp.
WhatsApp si social media.
Hapo kuna picha yake na nani na Desagu ama huyu nani Mosiria hapo pale ampiga na Willy Paul.
Mosiria. Mosiria.
Kwani hapo ulikuwa umekula sana kuliko Willy Paul? Hiyo ni mwaka gani?
Ah, hii time kwanza nilikuwa nateseka. Hapo unajua
Ulikuwa unasaidia Willy Paul hiyo time?
hii time
Cause unakaa hapo wewe ndio uko na pake. Cheki huyu jamaa hapo ndiye anakaa kwa na pake.
hata transport sikuwa nayo.
Sasa Willy Paul alikuwaje? Kama hapa hukuwa na transport, Willy Paul alikuwa aje?
Hata si unajua hata simu sikuwa nayo.
Cause hata Willy Paul sasa ndiye ni kama mpatana na fan wake. Na yeye ndo fan. Unaona mpaka ampiga vidole.
Hapa hata simu sikuwa nayo, ndo maana nimeipiga black and white.
Amu ni Willy Paul wa mchongo.
Sikuwa hata na simu.
Mbona anakaa nani anaitwa nani ule jamaa anafanananga Willy Paul?
Huyu wa Tanzania huyu.
Hapana.
Mgani?
Huyu jamaa wetu huyu nani? Kaleso. Huyu ni Kaleso.
Oh, anafanana na Carlos. Hapa ndo tunafanya
Bachelor life guys.
hata hii nini yako
Hii jikoni yako ni ndogo. Wewe ugeuka aje ndo upike. Unaweza jigeuka hivi ujidunge na kisu.
jikoni.
But it's a good start.
Bana kung'ang'ana ng'ang'ana.
Jikoni huyu jamaa inatoshana na friji yake. Cheki friji imechukua space yote ya jikoni. But mafans wanakusupport sana Vinde.
Ndio hii nini yako imekuwa eh?
Mafans wanakusupport sana.
Bana wananisukuma.
Manze.
Wananisukuma venye inafaa.
Hii jug ni mpya hata hujatoa sticker.
Hebu jipimie hii ni mzee. Jipimie sukari hapa.
Eka size ya kijiko ni
Size ya kijiko. Tena wewe nini nimeweka hapo?
Ule boy ulishamtengenezea chai?
Ah, iko tu hapo pia.
Aja Vinde ameweka huyo boy fiti bana, anakaundia chai after every 3 hours.
Nini hiyo?
Ntazola akiachilia video anakaundia chai.
Eh? Ati?
Sister yake akiachilia video unakaundia chai.
Ushapima? Unaweza pima na hii pia. Hii nilisikia kama uko na hii wewe jua tu wewe ni maskini.
Hii tunaitaga ramak, yani ya sasa sisi tunaita ramak ya kushikilia sufuria.
Kamata.
Sufuria kishaingianga hapa haina bahati.
Kuna post niliona kama uko na hii wewe jua wewe ni maskini.
Housewife tense. Kwani umepewa bure?
Ndio ipima.
So hii umenipea.
Si wewe ndio umeshika.
So hii keja unalipa na do za TikTok ama za FC content creators.
Hizi.
Unajua wewe Vinde kwanza unatuoshaga mado.
Ah, si content creator tuna
Wewe upeleka wapi do zetu zenye tumecheza? Vinde hajai kutulipa tukicheza ball.
dogani. Wewe kwangi kwa timu.
Eh?
Nalipanga watu, ulize Kapedo. Nalipanga watu.
Si demu wangu alichezaga, mbona hukumlipanga? Na alifunga bao.
Demu wako hata hajalipa bado do ya jezi.
Sasa anafaa apewe hiyo jezi bure.
Zi, inafaa lipe do kwanza. Kama hujalipa do ya jezi inamaanisha wewe huwezi support team.
Unajua women rep alikujaga kapea huyu jamaa 1 million akapea team 1K 1K na wasee wako 11. We bro, 1.1 ulipeleka wapi?
Wapi jo? Au ni wanasiasa?
Jamaa ako na microwave ya nini ya Hisense. Uko na bahati ni microwave.
Mbona?
TV remote zao wanga hazisense.
Zina nini?
Unafinya hivi Hisense.
TV? Walai?
Remote Hisense unafinya hivi unajaribu kuchange channel Hisense.
Oh. But hata hiyo da ya kubuy TV yao mi sina.
We hii mchele si hivi teketeke bwana tu hii.
Ah, hii inaiva dakika moja.
Jamaa piga creativity ingine wazimu, cheki amerarua meza alafu ka nini kakatokeleze hapo ndio ikae kuka.
Sijararua meza. Nilibuy hivi.
So inakuja na hiyo meza ama tuone choka uli flash ama wacha tu.
Ah, meza unabuy kando. Choo. Nataka kuona choo.
Ah!
Upate picha yako iko wapi?
We nasiwekee umsee nini? We hata unaweza kuwa na picha yangu kwa bedroom. Unajua ni fan wangu sana. Mzee mzima inakuaje bana? Mbona hao mademu wanakutesa?
Mi niko fiti.
Wanakutesa sana.
Hapana.
Unataka mi pia nikae mahali hapo ama uko sawa?
Ulikuwa Vinde alikuwa ashakuundia kachai.
Mi niko bien.
Wewe si wewe uko home unaweza kaa tu sehemu yoyote.
As in unataka nikuwe ndani ya video.
E, ingia tu Vinde. Si tuko kwako. Hapa kwa ofisi ya Vinde hapa.
Boosting hii hapa. Ndio.
Vinde ulitoa wapi huyu jamaa?
Huyu tulipatana naye hata yeye by the way ndo alinishtua.
Mlikuwa mnajuana before?
Tulipatananga kwa Bantu Gala.
Bantu ni sister yako.
Niliendanga shoot kwake.
Bantu ni sister yako. E bro, uko na masista wameiva you guy.
Yeah.
Ah, kuna wengine ama ni hao wawili tu? Uko na masista wangapi?
Kuna wengine. Watano.
Masista watano. Na mabro wangapi?
Mmoja.
Uko na bro mmoja ama ndo your own brother?
Ule ni father.
Hmm?
Fathers in.
Ni step bro.
Oh. Na hao masis ni wenye umetoka nao tumbo moja. Na mbona mademu anakutesa? Wewe ndo first born.
Yeah, last born.
Bro, wewe ndo last born. Ai.
Acha nikuongezeka light hapa. Nimeona light yako imeenda missing.
Manze huyu jamaa ni last born manze. Hmm? Eh.
Wewe ndo last born.
Manze bana, huyu jamaa ni last born.
Aja aja aja. Wewe ndo boy na wewe ndo last born.
Eh, manze. So wanafaa wamserve.
Kijana ako na stress mbaya. Dakika 2.
Unajua ukianza kutrend ulikuwa mnono. Hiyo stress inakuua. Manze Vinde, shukrani kwa kusaidia huyu boy. Unafaa upewe sister yake mmoja.
Haina noma.
So bro, hebu tuambie, mi nataka unaweza kuwa ume mess na mademu. Unajua mademu ni hatari. Hebu Vinde nione IG yako. Kuna ma allegations kadhaa nani ameweka pale.
IG yangu. Wapi? Kwa akaunti yake ama
Yoyote tu hata ya NGC juu.
ndio tu we amue.
Unapata umesearch hapa demu wangu manze.
Demu wako.
Na ni ukweli.
Demu wako. By the way, demu wako na ameiva. Mi akiweza nikubali ukimwacha.
Acha. Sasa bro, hizi ni allegations za Ntazola. So tutakuwa tunazisoma moja moja, alafu unatuambia kama ni ukweli ama ni uongo, si ndio? Ama unaonaje?
Eh, ni sawa.
Hapo uko kwa hot seat.
Ni sawa.
Si ndio?
Eh.
Huyu jamaa sasa yako kwa hot seat.
Sahii itabidi akuwe kwa hot.
Tunataka tukusaidie step by step. We are not here to cook you. We are here to serve you bro. Tunataka we, yani wale nani masizi washakutema. Sasa yuko kwa mkono yetu. Uko kwa mkono ya Vinde, uko kwa mkono yangu, si ndio?
Mm.
Kesi ya kwanza, Martin, mnamo
Mm.
Wacha nipe mshukiwa chai.
we kuja hapo, unajua ni kama
Nikuletee chai
Mi niko fiti.
afandi.
ama maji?
Tunangoja tu sapa.
Oh, maji udai, maji pia udai.
Unangoja we si usavio mchele Vinde.
Oh, acha nicheki chai.
Mzee Vinde. Vinde anapika mchele. Arise and shine. Ni nini mzee Kapedo?
Mimi niko sawa.
Sasa Hapa Ntazola alisema hata ufanye interview na CNN sikupii chochote. Tembea, ukishamaliza tafuta kazi, mimi sikuzaa. You have put me through hell and I got done with you long ago. Mlifanyana nini na Sis?
Hakuna.
Au dem ameongea hivi bro, kuna issue mahali.
Hakuna.
Hakupendi tu.
Maybe tu ni ile anafeel amepoteza doo mingi.
Hapo kwa do tunakamu. Amepoteza do juu yako ama amepoteza do juu ya nani?
Si
Sis ashai kupiga pake?
Ah, hajai nipiga pake.
Wewe unadhani amepotezaje do?
Ile do ya rehab, hiyo ndo do mingi yenye washaipoteza juu yangu.
So walipoteza au kurecover?
Mi nilirecover.
Na sawa walipoteza aje kama ulirecover?
Sasa vile wanaongea ni kama walipoteza.
Rehab ilikuwa ya nini? Ulikuwa unachapa nini? Ulikuwa bangi, pombe ama?
Weed.
So ukaenda rehab for long?
For 6 months.
Ukaacha bangi ama ukapunguza?
Ah, niliacha kabisa. Nimekuwa sema clean for 7 months sai.
7 months bila kutumia weed.
Yeah, bila kutumia substance.
But hapa sasa vile uko kwa Vinde si utarudi tena kwa bangi?
Hapana, haiwezi.
So Vinde akianza kuchapa wewe unajitoa. We Vinde, huu boy Mato, uko na miaka ngapi? Niache kukuita boy.
24.
Mato, mato.
24. Mzee kama Vinde, we huu boy amekuwa clean for 7 months now manze. Hiyo ina need makofi man.
7 months kajavuta hajatumia anything.
Manze bila kuvuta bangi.
Bana joko, hiyo ni congratulation kwa dada yako pia kwanza. Juu unajua kama si yeye pia nani? Ni Ntazola.
Ntazola. Ni Ntazola ama masizi wote?
Na Ntazola.
Nilisikia kuna time waliungana. Si kuna time waliungana? Yeye na
Ntazola most.
So nani alitumia doka ngapi hivi ya rehab?
Rehab alinilipia ilikuwa 370.
370,000. Sasa bro, we imagine ungepoa hii 370,000 uanze biz. But sasa ilienda kwa wase ati wa kukuambia uache bangi, kitu ungeacha tu.
Sa unajua hadi mi hiyo story ya kwenda rehab sikuwa nimekubali.
Ulikuwa unataka kuendelea kuvuta bangi ama?
Nilikuwa nataka, unajua mi kuvuta weed si ati ni kitu siwezi acha, unaona? Nimekaa hapa, nimekaa for long sivuti weed, unaona? Ni ile tu unapatanga umezama into thoughts mbaya sana. Alafu kuosha way tu hizo nini, unaamua acha nipige kitu.
Lakini si unaona imework for 7 months. Which unachekio pake manze ungepeangwa hata ufungue hata ka shughuli fulani tu. Na pombe
Ah, sikunywi pombe.
uliacha?
Ah, sikunywangi pombe.
Like uliacha ama hujai kunywa?
Ah, sikunywangi.
So do gani ingine tena? Ntazola amesema analipia mtoi wako school fees 80,000 per term. Kuna mtoi?
Eh, niko na mtoi.
How old?
5 years.
5 years. So sahii uko 24, 5 years ago ukiwa 19 ulipigana ball.
Eh, nilikuwa form 4. Eh.
Ukiwa form, bro ulipeana ball ukiwa form 4.
Eh.
Break time.
Demu pia alikuwa above nini? Above 18.
Alikuwa campus hiyo time.
Oh,
Manze confidence yako iko juu. Ukiwa form 4 ulipiga demu wa kampo ball. Manze huyu jamaa anaweza make it kwa life very quick.
sana.
Manze.
Mi hadi hiyo time nimekuwa naye nimemsoma.
Mato manze we Mato we ni msee uko na potential kwa hii life. Hata mi sidhani kama naweza kuwa na confidence kaa yako. Like we uko na confidence yote ya kumake it in life ukitaka. Get? Ni wewe tu uamue useme mi hii wiki haishi kaa sijaunda mita bila kunyonga msee ama bila msee kulia ukitaka.
Like you have all the potential, bro. So ngori ilikuwa so amko pamoja na like in terms na mama mtoi?
Yeah, mama mtoi ndo nakwambia fami yangu huwezi waelewa.
Imekusupport sana.
Juu hao ndo walivuruga madha mtoi akaenda. Kwanza alikuwa mzae, alimchuja.
Buda ama mother?
Mzae.
So alimfanyaje?
Walimchuja akachukua mtoi akaniachanga mtoi ka bado ni mdogo.
Walimfukuza. So alimnyang'anya mtoi. Hajairudi kudai mtoi.
Hajai.
But yeye umtembelea tembelea.
Hajai rudi. Mi ndo
Mtoi alikuwa how old akichujwa?
alikuwa 1 year some month.
Baada alikuwa ananyonya.
Alikuwa ameshaacha.
We. So mtoi aonangi mother.
Hajaiona mamake.
We, na wewe anakuonanga?
Yes, mi ndo nimekuwa nikitulia na yeye namuoshe. Yaani mi ndo nilikuwa nashughulika most of the time.
Hey, iza man. Na wewe unaonaje? Si umake it nini? Fanya kitu jue ndo buda mtoi. At least mtoi akwage anaona hata kama madhake regularly hivi.
Sa unajua mama, siwezi sema hatuwezi rudiana.
Na nyi ubonga na madha mtoi?
Zi.
Mwisho mliongea ni lini?
Hata sikumbuki.
Kitambo.
Kutoka aende.
So ngori ni gani? Kwa unajua hapo mtoi ananyimwa nini?
Freedom.
Atakuja kuwazushia bro. Anadai kuona madhake. Kwanza madha. Hey, ingekuwa ni buda bro, mtoi atatulia. Ni dem ama boy?
Boy.
Pia atasumbua. We, hapo mtoi atasumbua bro. Iza manzi. Ebu hizo manini, ebu hiyo IG. So mtoi anasoma ni ukweli analipwa hiyo do?
Ah, ilipiwi hiyo do.
Ndio anasoma. Cause 80K per 80K per term bro ni do, si do kidogo.
Hiyo do ni mingi, alipiwi hiyo do. Per year analipiwa 19K.
Per year.
Per term.
Per year.
Per year 19K.
Yeah.
Terms inakwanga after 3 months.
Sasa hiyo tuseme hiyo per term ni mtoi analipwa kitu kama 6000 hivi.
Tau sita, tau tisa.
Averagely 6200. 19K ni the whole year.
Yeah.
Nani anamlipia?
Masis ndo hunisaidia kulipa fee.
So wewe pia unalipa kiasi.
Mi sina do. Sina do. Siwezi kakudanganya.
Si umesema wanakusaidianga kiasi, so it means
Wana sasa unajua mtoi ni wangu saa si unajua wanasaidia mimi kulipa hiyo fee.
So mzae Siza amesema mzae ndo utayarisha mtoi, anampeleka anamchukua.
Hapana. Mathe.
Mother. So anasomea Ocha.
Yeah.
Ah. Shangaa shule gani Ocha 80K pata. Mama nimesomea kitu allegations vibaya. Si hivyo ni ameandika? Guys manze, wacha ni confirm hiyo kitu hapo, pengine inaweza kuwa nimeisoma ama vinde nimeisoma vibaya.
Gani hiyo?
Ntazola ameandika 80K per term, si ndio?
Yeah. Ameandika 80K per term. Analipia mtu hii 80K per term.
Alitumia over 2 million kwa rehab yako kutoa tu kwa bangi, kutoa tu kwa pedi. Roll moja ni wanchwani.
Roll moja ni as in roll ni
Sasa imefika how much? Sijui like nini, si mti moja.
miti.
Kitu kama hiyo.
Roll. Roll as in roll inamaanisha.
Sijui lakini
Roll na usi anaweza tuambia.
Yes, please.
Juu alikuanga anatumia.
by the time ulikuwa unaacha ilikuwanga how much?
Ilikuwa ngapi?
Si ni so ama chwani.
We imagine watu walitumia karibu mita 2 kukutoa tu kwa weed. Ungepoa kusaidia nao kimaisha.
Meaning weed ni kama sigara, mtu akivuta ni ngumu awache ama.
So according to Ntazola aliuza gari yake akupeleke rehab. Ni ukweli?
Hiyo nayo si ukweli.
Wewe unadhani alitoa wapi do?
Juu mi nikikuja Nililetwa Nairobi na sistangu mkubwa. Niende hiyo rehab.
Oh, Ntazola si sister mkubwa.
Eh, huyo ni mdogo, huyo ndo mwenye mi nafuata.
Wewe si ndio last born?
Yeah.
Na unamfuata.
Yeah.
Bantu ni mkubwa wa nani? Ntazola.
Sasa ni kitu kama hapana, ni mdogo.
We si last born
Mi ndo last born.
na Bantu?
Bantu girl anafuata Ntazola alafu mimi.
So unafuata Bantu.
Yeah.
Ah. So hapa Ntazola amesema aliuza gari. Hiyo time akupeleka rehab alikuwa na gari gani?
Alikuwa na Juke.
Nissan Juke, akauza Nissan Juke akupeleke rehab ache bangi.
Hakuuza. Juu hiyo time nikienda rehab si ndio gari ilinipeleka rehab. Sasa niliuza saa ngapi?
Ulibebwa na Juke ukipelekwa kwa rehab.
Eh.
Si pengine ilikuwa ishauzwa. Nani alikuwa na drive?
Kabai hiyo.
Hiyo Juke imeuzwa juzi.
After ushatoka rehab.
Eh.
So ulitafutiwa job ukaacha, ati hutaki kuwork.
Hapana, ilikuwa ile, ilikuwa kibarua. Ile yenye kujeni kama mpake hii nyumba rangi.
Ikiisha ni hivyo.
Iishe alafu ni hivo.
Oh.
Sasa hiyo kibarua ikaisha.
Yeye ndiye alikutafutia?
Hapana, alikuwa sizi yangu mkubwa. Ilikuwa huko Kisumu. Sasa hii story yote imeanza hiyo period. Sasa mi sikuwa Nairobi. Nilikuwa huko Kisumu kwa sizi yangu mkubwa. Ilikuwa natafuta passport nionekane za bamba hizi job za majuu.
Ya kwenda Germany hivi.
Lakini ikakuwa ina delay. So nikiwa kwa sis mkubwa ikakuwa si watoi wamefunga. Sis mkubwa akaniambia naona uende home uchukue mtoi wako
Kamna.
ukam naye tutulie naye huku Kisumu.
Sis mkubwa anaishi wapi? Oh.
Nikaona si pia hiyo kama amesema hivyo na ni auntie yake ni sawa tu, lakini pia mimi sikuwa na nina support hiyo.
Haukuwa comfortable.
Sikuwa na support juu utakaje na sister yako na mtoto wako kwa keja moja, na pia yeye ako hapo na mtoto wake. Unaona, sikuwa comfortable. Nikaona tu kama amesema na yeye ni mkubwa acha ni. Sasa mimi kufika home nikaambia mathe hiyo story na mzae. Nikawa kwa wanataka ni hawatakangi kuachilia mtoi wangu atoke area. Sawa kubambika. Ikakama across manzi yangu amekam kuniona tena.
Manzi yako mwenye si mama mtoi.
Yeah.
Manzi yako sasa.
Amekam kuniona area. Na wanamjua hapo home. So vurugu ikaanza hiyo time.
So manzi yako bado mko na yeye?
Si sahi ako home kwao.
Ndio nasema mko na yeye bado mna date.
Eh.
So tunaweza mpea shout out.
Acha hizo.
Endelea.
So hii drama yote ikaanza hii time yenye nimeenda kuchukua mtoi.
Hiyo ni mwezi wa ngapi?
Si ni hii mwezi. Hizi vitu zote
Bana leo ni Disemba bana, tarehe ngapi? Tarehe 7. So ni hii mwezi.
Leo ni tarehe 7 by the way, Disemba.
Leo tarehe 7.
Unajua jamaa leo, si leo ndo umeingiza wiki.
Nimemaliza wiki kweli huko. Nimemaliza wiki.
Ndo umeingiza.
Ni last week, ni last month tuseme tu hivyo ikiishaisha.
Ikiishaisha.
Sasa drama zote zikaanza hiyo story. Sis akapigia madhe simu. Sis mkubwa sasa mwenye amenituma nilete mtoi. Akampigia simu akamwambia juu nilikaa home Saturday, Sunday. Akampigia simu akamwambia nimeacha job. Na job ilikuwa imeisha, ilikuwa tu kibarua.
So unajua kupaka rangi.
Yeah, najua kupaint.
Msichana kwa hapo manzee anaweza piga mato job ya kupiga rangi manzee, be on standby. Utawapea mbana yako.
Haina mambo. Ona, sasi akampigia akasema nimeacha job.
Na sikuwa nimeacha job, alikuwa amenituma mtoi. Vurugu zikaanza. Na huku home manzi yangu amekaa mkunia. Madhe naye tena akasema hata huku ameleta msichana, ule msichana wake. Sama sizi wakaanza sasa kuweka na mamoto. Mato ameleta bibi home, unaona?
Mato ameoa.
Yeah.
Na hana eni.
Hana eni. Na si hata ikuangi hadi huyo mdem hata kasi yuko home anaendanga anakaa na madhe, unaona? Anaendanga anaona madhe.
So masizi ndo wako na ngori na demu wako
Kila mtu.
mpaka madha.
Yeah.
But alikuwa anakaaje na madha kama ana ngori na yeye?
Sasa sijui wameanza hizi zote aje juu hata nikiwa huku Nairobi ria bado alikuwa anaenda. Hata kaa niko kwa sizi yangu mwingine hapa anaitwa Sky, ananipigia simu ananiambia mi niko home na madhe, unaona? Hata ni kitu yenye madhe mwenyewe hawezi kataa, unaona? So
We cheki su lete nani sapa bana.
hapana, ndakula tu, usijali.
Manze. Unajua naogopa kuuma hizi manze juu saa tena eh.
Ah ah, au usikuwe na noma.
Zi hizo kula hizo si sapa.
Usikuwe na noma na mimi.
Uma hizo.
Na nilikuwa tu nasema ndio wase wasishangae, but pia sitaki pia akule, nataka zikule solo pia.
Ah, mi niko fiti.
Ilikuwa tu wasione ni kama simpigii karibu, but iko sawa.
So ikakuwa hivyo. Nikakaa hiyo Sunday, Monday nikapigia sis simu. Kwanza alinitext akaniambia usirudi, ilikuwa nirudi.
Sizi mbigi akakwambia usirudi Kisumu.
Usirudi Kisumu, usirudi Kakamega.
Home ni Kakamega ama wapi?
Na hiyo time niko so 3.
Kakamega hadi Kisumu ni kitu kaa so 3 hivi.
Niko home sasa Kakamega, home home. Nikafikiria nikasema, ah, kama umeniambia nisirudi na ni kwako, sasa nitajirudishaje? Si mi na mi nilikuwa nimeacha.
So ulikuwa umeacha manguo zako huko ama?
Si mi na mi nikakaa juu niko home.
Eh.
Hakuna mtu atanichuja home.
Eh, eh.
Unaona? Nikakaa hapo siku 2, siku 3. Madhe akaanza tu uchokozi. Ile ati umeacha wera, umerudi kwa bo. Unaona? Kale ka uchokozi. Kale ka uchokozi ka wazazi. Sasa kujiexplain mi nikashindwa juu mwenye anasema ndiye anajua kila kitu ilikuwa kibarua, na kama amesema nimeacha kazi wataamini juu yeye ndiye amesema. Nikashindwa kujiexplain hapo, lakini mimi mwenyewe nilikuwa najua ilikuwa kibarua na ilikuwa
Imeisha.
Sasa hiyo wakaniambia nianze kujitafutia dishi juu niko na mdem. Manzi yangu
Sasa hizo demu yako ako hapo.
Ako home, ananiambia mimi.
Alikuwa anakuja analala huko home.
Si anakaa home.
O yeye anakaa around.
Anakaa tu. So manzi yangu akaniambia, wamekuambia uanze kujitafutia food tena. Kaambia na una job, utamanage? Kaambia nitajaribu. Si hapo home ni karibu na tao. Na mimi ni boy, siwezi kosa food. Nikaanza kujituma town. Natokea tao asubuhi unakuta hata umeduandisha de. Una save ndo ukam tu na ile supper home, unaona? Home nikawa kaona, siwaongeleshi, sipigii mtu simu, ulizi mtu kitu, wewe uko tu una survive, unaona? Nakuja na doze natoka, nakuja na doze natoka. So akashindwa kuelewa.
Wanashangaa ni aje tena una make it bila sisi.
Ikafika mahali si unajua tu kani uchokozi imezidi itazidi tu, si ndio? Sasa ikafika mahali nilikuwa narudingi home 7, 7:30, 7, 8. Nikaanza kurudi napata gate
Nyi mko na gate home?
Tuko na gate.
Bro, mme make it you guy.
Hapana. So nikaanza kupatanga gate imefungwa na kufuli. Nikipiga simu ndani sifunguliwi, unaona? Unaona?
Ni gate ile iko na fence.
Ni gate compound imefensiwa.
Unajua home kwetu vinde ukiishia kuna gate yes, but hakuna fence.
Hakuna fence, napita hapo kando.
Manze.
Hata kwetu hata hiyo gate ndo hatuna.
Kuna fence, kuna fence. So siku ya kwanza nilikam nikapata imefungwa, siku ya pili nikakam nikapata hizi siku zenye nakam nikipata imefungwa kwa shosh si mbali. Siwezi enda kwa majirani.
Bro, uko na options.
Mi ni mtu hufikiria, siwezi enda kwa majirani.
Eh, mm,
Si kwa shosh ni pale juu, natembea, naenda na doze kwa shosh na tuseme tu ni anko yangu fulani hapo.
mm, mm,
Asubuhi ikifika, hata sikunywi breakfast huko kwa shosh, ama hata hawanioni masaa zingine.
mm, mm.
Wanasikia tu nilikuwa na nikae, hawajui kitu na pass through, unaona?
Ukaishia.
So nikaamua, acha ni open up uncle yangu fulani hapo ni karau, nimwambie jo enyewe vitu haziendi fiti home.
Mm,
Nikamwambia, but akachukulia tu mzaha, akasema ataongea na wazae.
mm.
So mi nikaamua, si mi ni boy,
Ulikuwa na feel depressed.
mbaya sana, hata na heal venye niko hivi.
Unasikia fiti.
Hapana.
Mm,
So nikaamua, si mi ni kijana nishasema sema, nimeambia maparo, nimeambia shosh, nimeambia bro ya mathe. Mzae ni mtu mkubwa, ni mtu tu akikaa hivi aone kijana yake venye maisha yake inaenda. Si hata ni mtu tu atafikiria na aseme enyewe hatufanyi fiti, unaona?
mm,
Ni mtu mzee. So nikajijazia tu nikaamua, acha ni survive na mabe wa home.
mm. Mabeshte.
So nikaanza tu kutulianga, besha ananiambia cheki, leo rada.
Mm, mm,
Naambia hapana, mi niko tu hata sina form nini nini.
mm,
Ananiambia, mabesha ananiambia si tuingie hivo kaosh tao tuone kama tutapata do, tuingie tutafute site hivo.
mm, mm, mm,
So akaanza kusema nimerudi into drug life.
mm,
Hiyo ni ingine ya tatu ikakaa.
mm,
Nimeacha mboka, nimeoa, alafu sasa hii ya tatu imekaa.
mm,
Nimerudi into drug life.
mm,
Mzae sasa siku moja nimerudi home, nimetoka ball.
mm, mm,
Nikapata ametulia.
Ame
Ametulia kwa kiti nje.
mm,
Alafu kando kulikuwa na machete.
panga.
mm. Ah,
Yeah.
mm,
So mi nikaingia kwa compound.
mm,
First nilitoka asubuhi home, nikaenda, nikarudi.
mm,
So kurudi nikapata mathe na mzae wamekaa hapo wanakunywa breakfast.
mm,
Alafu
mm,
sikuongea nao. Nikaingia kejani, nikachukua nguo kiasi, nikachukua bag, nikaenda. So kuenda, nikasikia mathe akisema, huko mahali unalalanga, leo huendi kulala huko.
mm. Auendi.
Sa huko kwa shosh.
Eh, washa control huko pia.
Hapana, anaenda kucontrol sasa, mi sijui.
Eh, eh, mm,
So, mi nikachukua bag nikaenda game.
mm,
Kupiga game, nikamaliza. Nilikuwa njaa, nini nini, nikasema hapana, leo mpaka nipitie huko juu nione hapana, rada ni gani huko kwa shosh.
mm,
Nikaenda nikapata shosh, mathe na sister yake.
eh, mm, mm, mm,
Sasa drama, hii drama ya ati nilichapa mathe ikaanzia hapo.
mm,
Mathe kuniona tu, akaanza.
mm,
Akapiga kelele, akapiga kelele. Wakakuja na huyo sister yake
mm,
kunichapa. Kulikuwa na watu wengine kwa hiyo ni boma kubwa.
mm. Eh, kwenye mlitokea ni kwenye mzee alizaliwa.
Hapana, kwa mathe.
Mm, mm.
Saa mzae si alifanya ufala akabuy shamba huku kwa kina mama.
Oh. Mm. Ah, lakini si ufala. Eh, mm,
Saa mi kukaa, mathe akaniambia hata usijaribu kukuja hapa kukuja hapa kwetu, uende kwenu.
mm, mm,
Unaona?
Oh, kwa mzai wako.
mm,
Niende kwa kina mzae sasa.
Oh.
mm,
Unaona? So mi nikashindwa sana hata si kubonga.
mm,
Nataka kuongea na shosha. Hakuna. Akakaa, wakachuna rungu, wakachukua mawe.
mm.
Ndio sasa hapo
Ukatoroka.
nikatoroka.
Mm,
Nikaenda sasa nataka kuenda home.
mm,
Juu juu kume backfire. Na home niliacha kama mzae na mathe wanaongea wanasema nisilale huku juu.
mm, mm, mm.
Sasa nikafika home. Habari haijafika home venye kumefanyika.
Vile huko chini kumehappen.
Venye juu kumefanyika.
Eh, eh.
Nikaingia hapo, nikaingia tu kwa nyumba yangu fiti.
Mm,
Nikaona na mimi nawaelewa Venye wanafanyanga vitu na venye washainifanyia. Nikaona hapana. Kama siwezi lala cell leo, siwezi lala kwa hii keja. Ntalala cell ama nipigwe vibaya tu sana.
So ulikuwa upanga kudu?
So mi nikaamua, acha nichukue vitu zangu kiasi zenye naeza tumia nini nini, nizitoe hapo. Nikachukua suitcase, manguo, nini nini, boots nini, kila kitu. Nikapigia manzi yangu nikamwambia, wah, huku home kumewaka na sioni kaa nitakaa leo. Akaniambia leta vitu zako huku. Nikampelekea kwao, kwa kina manzi yangu. Akaniambia sasa utadu. Nikaanza kutafuta fare. So kitu kaniambia, umetoka na umeacha viatu home. Sikuwa na viatu, si uliona zile viatu nilikam nazo. Sikuwa na nimevaa viatu, nilikuwa nimevaa zile maviatu za plastic zile.
Croc.
Nikaamua, acha nikimbie tena ho. Unaona ujinga, nirudi home. Kumbe home, madhera alikuwa ashatoka juu, ashakam sasa. Kenye kimefanyika juu, mzae ashaambiwa. Sasa ndo napata mzae ametulia tunapanga pale.
Panga, oh. So in short, saa kila msee ako against you.
Ako against me kabisa.
Hebu tuambie, mzee yako na panga angekukata?
Bana singeenda. Nilikuwa nakatwa walai na mzae wangu. Babangu angenikata.
Hajajaribu kukukata.
Ashai tena jaribu kunikata. Nikahepa. Yaani unaona hizi occasion vile zinatokea.
Wewe ukakata.
Si ati ni kitu ya kwanza mara ni vitu nimezoea.
Kwa sababu hapa sizi wako anasema alikuwa anakulipia mpaka rent.
Unaona hiyo ya kunilipia rent?
Alikulipia rent mwaka mzima, ukakuwa unakaa na maboys fulani wabaya, mpaka siku ingine mkafight, ukafukuzwa kwa hiyo nyumba.
Ah, sasa unaona ile ya kunilipia rent ni kama wewe, si mimi ni bro yako na nimekaa umesema nataka nikulipie hapo uendenge shule na ukiishi pale, unaona? Alafu wewe unieke tu pale na ulenge hiyo
Oh, hajalipa rent.
Unalipa na ulenge hiyo story. Mi mwenyewe saa zingine nijitokea, nijitafutie masaa zingine nikose, unaona?
Oh, as in chakula nini?
So ulikuwa unasoma ama ulikuwa unadu nini?
Sa sikupelekwa shule, hiyo shule
So hiyo rent ulikuwa unalipwa ya nini?
ya kukaa tu pale, nilikuwa nakaa pale study
Study wapi?
pale Kaloleni,
Buhu. Oh, hapa nini Ololo hapa.
Ololo.
Ulilipiwa mwaka mzima?
Sikulipiwa mwaka mzima, hata haikuenda miezi 4, haikuenda hata miezi 4.
Amesema mwaka mzima. So alikuwa anakulipia every month ama alipa tu hizo miezi 4 mara moja?
Juu hapana, si ni every month unalipa rent. Juu ilitokea kukua vile umesema ulibuy kiti second hand. Maboy kama kwambie niko na hii kitu nataka kuuza, na hiyo time hauna hiyo do. Na ni hao maboy wa jaba nini nini, ni wale wanaishi tu around hapo, unaona? Haujui ni kitu ya wizi ama nini. Tukakorofishana nao, wakadai kunipiga, mi nikawapiga, unaona?
Uliwapiga wakiwa wangapi?
Wawili.
So wewe ni mnoma.
Hapa. Nikawapiga, ndo nikatokanga study. So kwenda sikufukuzwa, ile tu chaos hapo juu, we hujui watu hapo na umefight hapo, na hujui maboy wanaweza kufanyia nini.
Ulifukuzwa? Au ukabidi umehama.
Usafishe sasa utoke kwa scene, si mwaka.
Anasema alikulipia mwaka mzima ukafukuzwa na hajai refundiwa hiyo rent.
Haikuwa mwaka. Hiyo nayo ni uongo. Haikuwa mwaka.
Amekuambia ujoin polytechnic ukakataa.
Sikukata. Unaona hizi vitu zenye wanasema, kama mi ndo niliwaambia nataka
Since you scored bad grades in high school, kwani uliscore nini bro?
C minor.
C minor. Na Caesar aliscore?
Sijui.
Hiyo ni course gani? So amesema umekataa.
Sikukataa shule.
Ati huku ulisema haupendi hiyo polytechnic yenye iko mtaani.
Hapana. Si unaona mi hata saa hii ukinipeleka kidato, nitaenda nisome kitu fulani na nitoke huko na hiyo nini, hiyo papers, unaona? Si ati nilikataa.
Tutakupeleka, tutakupeleka, tutafanya, unaona? Ndio hiyo sasa. Na time inaenda ikienda ikienda.
Oh. So wewe ulikuwa ready kwenda hiyo poli lakini hawakukupeleka.
Mi nilikuwa ready, nilikuwa ready, nimekuwa ready kwenda shule kuanzia 2020. Mi nilimaliza 2020. Hadi saa hii nakuanga tu ready. Hata si kukata, hata wakiniambia saa hii tunaenda next year shule, mi ntangoja tu hiyo next year ifike, hawatanipeleka.
So si ati ulikataa.
Believe me.
Alikwambia ukae mtaani uanze ukulima, atakufund ukulima manze ukakataa.
Hiyo nayo nilikataa juu huko home sasa utaanzaje ukulima na mahali utaanzia ni wapi? Yeah. Hiyo nayo ni ukweli. Aliniambia, lakini hiyo suggestion nayo hata watu wengi walikataa juu wananichuja mahali naeza tengeneza life yangu, unaona? Home hawanidai, home hawanidai.
Oh, hiyo ni after ushafukuzwa home.
Huku Nairobi nikikuja, masizi wote wanang'ang'ana nirudi
Ocha.
na ocha hakuna kitu ndafanya, unaona?
Na pia utakikani.
Na sitakikani.
So hapo pia akasema ile time ulichapa madhe. So hukuchapaga madhe.
Sikupiga mam. Hiyo nayo ni uongo, sikupiga mam.
Ulimshtua tu.
Unaona ile yenye amesema ati nilipiga mam nini nini. Hizi vitu zote zenye wanasema, mi nasema tu ni sawa. Sawa.
Sagodi ndiye anajua ukweli.
God ndiye anajua ukweli. Lakini yaani kaa nimewakosea sana sana sana. Manze tu wanisamee, wanisamee tu sana. I'm really sorry. Lakini manze mi sina makosa. Yeah.
Wanakufrustrate tu.
Yeah. Juu sina doo.
Yenye kupiga madhe ya ukweli hata hapa Biblia kuweko na inua hivi.
Nashika nabeba, hata kaa ni kupiga magoti napiga, hata kaa ni kulala. Wallahi sikupiga mathe. Sikupiga mum.
Alright. Allegations ni mingi hapa bwana. Anasema anauza mafuta yake manzee mita 2 ikaenda hivyo kwa rehabilitation. Hiyo rehab ilikuwa inaitwaje?
Nobility. Nobility.
Iko wapi?
Iko wapi?
Western ama Nairobi?
Iko huko Nairobi.
Anasema wewe sasa ndio weapon formed against her.
Hapana, si weapon. Hata wasifeel hivo. Hata ile vida tukirecord, haikuwa hata na intentions za ati ina address mtu. Tulikuwa tunaipiga tu for fun, unaona? Yeah.
Anasema wewe ni waku Netflix and chill. Ukule, ulale, Netflix and repeat.
Hapana, sasa acha nikuambie.
Amekubaia manjumu kalikali.
Hizo nazo alininunulia nikienda rehab.
Gloria anakupenda bro.
By the way, mi nimenotice pia hiyo kitu.
Eh manze, sis wako anakupenda manze.
Unaona masizo angekuwa
We imagine mpaka saa hii kuna vitu umeadmit, umelipiwa rent na Gloria, amekubaia manjumu, alikwambia uanze ukulima.
yeah, mi husema ukweli, mi sidanganyangi.
Manze Gloria anakupenda bro.
Mi sidanganyangi. Mi siwezi danganya. Wallahi Mungu mmoja siwezi danganya. Acha nikuambie ukweli, unaona huyo Glory, unaona wacha kusema ati vitu mingi tu. Unaona ukitaka kusaidia mtu kaa mimi, msaidie aanze kujitegemea. Hapo umemsaidia.
Lakini sasa unajua angekusaidia ujite.
Lakini sasa umenichukua umenieka kwako unanipea kila kitu, si ndio? Alafu umeniambia tulia, tulia kwa hii nyumba, sawa?
Unasema hapo alifanya makosa kubwa sana.
Tulia kwa hii nyumba mi ndakupanga. Alafu behind huyo mtu unasema huyo mtu hajitumi, huyo mtu ni wa Netflix and shit. Unaona sasa hiyo ndo makosa. Juu mimi
So makosa ya Gloria ni kukuweka kwake, anakupea kila kitu.
hapana, huyo hajai nieka kwake. Sijaishi na Glo mimi. Yeah.
Okay. Unasema hujaipeleka mtu hii shule hata siku moja tu unamdrop shule.
Na nilikuwa napeleka mtoi wangu. Sasa unaona, acha nikuambie, hata home hawadai nikae na mtoi wangu.
Wanaona wewe ni bad influence kwa mtoi.
Yaani unaona mi nikakufungukia unaweza lia. Wacha kuona nacheka hivi.
Mi ni mstrong, siwezi lia bana.
Acha kuona nacheka hivi. Unaona vitu zenye nimefungia huko ndani. Ni vitu mob sana.
Vitu zingine hazikuangi sare.
So Vinde, unasemaje?
Kuna dada yake pia mwenye ule, kuna dada yako sijui ni Sky ama niliona kwa live akisema ulimkata mguu.
Hiyo na ilikuwa accident nikitoka kwake.
Ndio sister mkubwa.
Tulikuwa tumekosana hapana, second born.
Yeye ndo first born.
Tulikuwa tumekosana vibaya, ameolewa na Mnigeria na nilikuwa naishi huko. So tulikuwa tumekosana kidogo.
So mlikuwa Nigeria ama? Mlikuwa Nigeria?
Hapana, si hapa tu Nairobi.
Oh, ameolewa na Nigeria, ulikuwa kwake. Ah, yeye kijana umepepea pepea.
Huko Athi River. Anaishi huko Athi River huko. So tulikuwa tumekosana tu ile kidogo kidogo ya nyumba ananivuruga, na mi ni yule msee mwenye mi walk away. Most of the time mi walk away. Kaa tuko kwa conflict, kaa naona siezi, mi ndaenda.
Ah.
So nikakuwa nafungua mlango na yeye ananifuata kunivuruta.
Hiyo time mnavurugana already.
Hapana.
Eh.
So mi nafungua mlango, yeye anadai kunivuruta ndani, unaona.
Oh.
Mlango ikamkata mguu.
Ah.
Si eti nilimkata.
Ni mlango ya mabati.
Ni mlango, ni kaa hii mlango.
Oh. We. So akaumia vibaya.
Aliumia mguu kidogo tu.
Ah. So hukumkata.
Si kumkata.
Ah. Okay. So Mato, hii story yote mi nataka uapologize masizi wako wote juu manzee, apart from hizo vitu umesema ni uongo Gloria ameekelea, but generally Vinde, Gloria anapenda Mato.
Anampenda vibaya, mi nimenotice. Mi hata Gloria akisema sijui yeye ambia wenye wako kwake hawezi mtumia hata bob, mi sijai muomba hata shilingi. Sijaomba mtu yote hata shilingi. Niliokolea boys juu ni mtu nishapatana na yeye. Yeye si stranger kwangu. Unajua stranger utafikiria stranger hata si ati utafikiria mara tatu ndo umsaidie. Ni ngumu, unaweza msaidia huko. Unaweza mpeleka kule ama nini, but iwezi fika hiyo point ati unampeleka hadi kwako, unaona.
Oh.
But sasa huyu ni mtu nishaipatana na yeye. Unaona?
Huyu nani, huyu Vinde sasa yeye hata akupiga mamake, yeye aliblock. Alikula mamake block. Huyu Vinde mmoja huyu.
Mi nilimblock for a peace of mind.
Ulisha nini unblock madhe maze? Ulimu unblock?
Kumunblock.
Eh. Abada akublock.
Nilimunblock hiyo day.
Toa madhe block. Ah, yeah. So Vinde, unaonaje tusaidie huyu boy after ame apologize masis nini nini, ame apologize madhe,
Mi naona
umake peace bro. If you can't make peace with your family, manze huwezi make peace na mtu yoyote. Sisi tuko tu hapa kukuchocha. Sisi ni watu wa kuhype. Vile atakuchocha hapo, anakuhost hapo hata miaka 2, but at the end of the day bro, lazima urudi Kakamega.
kweli. Ukidedi hata leo bado utarudi Kakamega.
So ukirudi Kakamega kauja make peace, itakuwa ngori. Ama unaona aje Mato? Unajua pia sisi tunaweza kuwa tu pia tunachocha
Unaweza kuwa na side
Hapana,
chocha.
yetu, labda pia ako na side yake.
unaona mi kukam Nairobi sasa, mi kufika tu Nairobi hadi fare sikuwa nayo.
Ulifika aje Kanairo?
Lakini nilitafuta fare mpaka nikaamua mahali tu naeza epea ni
Kanairo.
we imagine nimepita tao ngapi tu nataka tu mtaani.
Azinuli uliomba fare ama? Unajua mi kwanza tukipatana nawe uliniambia aje ati umenini umepoteza simu.
Yeah. Yeah, nimepoteza simu.
Na hao walisema walikunyang'anya simu.
Simu nilinyang'anywa ilikuwa smartphone, unaona. Lakini nilipoteza bore.
Nani alikunyang'anya?
Sizi yangu mkubwa akileta manguo home. Huyo mwenye alinichuja akiniambia nisirudi Kisumu.
Lakini sasa ulikuwa unanyang'anyaje simu? Au kuwa nayo ama uliweka kwa moto?
Hapana, si nilikuwa nayo, yeye ndiye ni ile nikupe hii kitu tena nikuje niichukue.
Oh, yeye ndo alibuy.
Oh, yeye ndiye alikupeaga. Oh, akakwambia toa sim card.
Wananifanyanga hivyo, si mara ya kwanza ama mara ya pili.
Bro, mi nataka, mi nimesikia story yako
Ni frustrations tu.
Ni venye saa hii ya saa hii ndio imeenda nini, si ndio?
sana.
Mimi nasikia story za Mato na Mato, masizi wake wanampenda sana. Like wamemsupport sana. Mato, si tunataka sasa ujisupport mwenyewe.
Yeah.
Unaget? Sasa unajua ukiwa na doo yako hakuna mtu anaweza kuambia yani.
Hakuna, hakuna.
Wewe imagine uko na doo yako, hebu imagine sasa, wewe imagine for 2 seconds, imagine uko na doo yako. Wewe imagine.
Hakuna mtu ataniuliza kitu.
Unaget? Unajua hata confidence ya msee ukuanga kwa doo ako nayo. That's why unaona your sister can come online and talk about your personal life. Hii ni personal bro, hata tufai kuwa tunajua ati ulikata madhe mguu ama sijui uliishi na nani, ulinunuliwa viatu. Unaget? Inafaa yani hizi zinafaa zikuwe ni anatokea tu kuku appreciate ulimbaiaga viatu, ulifanya nini, umwekea fuel full tank. Unaget kama appreciation. Hizo ndo vitu tunataka kusikia online. Ndio?
Yeah.
Wewe uko na plan gani? Huu Vinde vile namuona, Vinde is kuhost hapa for long. Usiwahi trust mtu yoyote.
Walai.
So imagine sahii Vinde akwambia sasa, unajua wanaanzaga tu story tu like haizi kuambia direct, anaanza kukuambia unajua sasa. We tuseme sasa Vinde akutoke.
Unajaribu kufikiria venye ulitoka
Vile mi nilitokwa, mimi nimeosha vyombo bro kwa makeja za majamaa hapa bana. Nikianza kuwateja ndo nilale tu bana, ndo wacha hata kulala ndo nitulie.
ndio ulale.
Unajua sasa wajuaji mbona silalangi. Niliona Vinde akinitaja huko kwa interview Obinna huko vile silalangi. Unaona? Na ni ukweli, wewe unajua mbona mpaka usingizi ilinipotelea kwa maisha. Because uko kwa keja mse utalala aje? Pesa ukishakula hiyo mchele nani anapika? Lazima sasa uorganiziwe vile utalala. Unaget? Uko comfortable vile utalala. Pengine Vinde ako na bed yake peke yake. Wewe sasa ni ushikanishiwe viti, unataka kulala hivyo design for long. So ikwangi life it. Mimi nilikuwa na watch TV mpaka asubuhi. Na nikaingia kwa system. Sasa niko na kwangu, hata sometimes yani kwa akili yangu hata sijuagi niko na nyumba. Unaget? Kwa sababu ile kitu iliingia kwa system. Umehostiwa, umeenda kwa Butita, mimi nimelala kwa Butita, nimelala kwa Waiwai, nimelala kwa Obinna, nimelala kwa Othuol, Fred Omondi, Eric. Yani hakuna, yani mastaa wa kitambo, wachana na hawa watu wa TikTok wa sahi. Mastaa wa kitambo wale mastaa wenyewe, ma legends, ma comedians. Hakuna mtu sijalala kwake. Akina Shiti. Kwanza Shiti alikuwa analala kwa floor na tunalala naye hapo kwa floor. Asubuhi naamka nikiwa kwa floor kama hiyo mattress. Unaget? So huwezi kuwa comfortable. You can be comfortable, man. Hata sasa wewe usingizi na kuchukua kwa wenyewe aje. Unaget bro, it's not funny. Mimi nilikuwa na watch TV mpaka asubuhi. Cause yes, Vinde atakwambia, kama ni kuhost. We Vinde utahost Mato mpaka lini?
We saa mi sijui juu unajua mi pia problem kaa hiyo.
Na akikuhost hawezi kuhost bure. Utaanza kuosha vyombo kwa hii nyumba, unapiga duster, unapanguza ukuta.
Kweli.
Alai.
Kwani nimemwandika kuwe maid jamani?
Mimi Shiti alikuwa ananioshesha vyombo. Alikuwa anaosha vyombo zake na sijakula. Unaoshesha tu vyombo, unaosha tu vyombo msee aone yenyewe kuna kitu muhimu anadu. Sasa hizo mimi ni student UN, I have to make my money, I have to go to class. Unaget? Sasa vyombo manzi. Ile ukweli bro, uko na potential. Confidence yako iko top. Unaget? Lazima uprove. Prove wase wrong. Prove them you can do something. Cause me story umepeana hapa. Story umepeana hapa bro. Ama sisi wamekuwa actually hao ndo wamechangia hata kwa nini kwa situation huko sahi. Because unakufanyia kila kitu. Wewe imagine sasa ukuwe bro mwenyewe, wewe ukuwe bro mwenye analipiaga msee rent, utafeel aje? Utafeel fiti? Si ndio? So tunataka kuona bro uki make steps. Positive steps bro. Na uko na hiyo potential. Wache kudiscussiwa online.
Sijui umewekelwa mpaka mauongo kaa zote mpaka sasa usikie. We imagine mtoto wako agrow asikie alikuwa analipiwa fee 80K per term. Hiyo ni kitu imeandikwa hapa. Si umesikia sisi akisema 80K, wewe unasema 19K per year.
Yeah.
Na hiyo ni kitu hadi in future ikisearchiwa. Mtu akisearch jina yako ataona.
Wacha hata hivyo. Hii kitu imeenda global. Shule mtu wako anasoma. Sasa hata unashangaa. Hey, madam umesikia hii?
Papa Klo ako amelala nje.
Huyu kijana bwana ati sisi tunamlipishanga 80,000.
Papa Klo amelala. Papa mtoto wake anaitwaje?
Romeo.
Lo?
Romeo.
Umesikia yako Romeo?
Ni mwanaume.
Romeo. Papa Romeo analipako 80,000 per term. 80,000. Na wanafunzi wengine analipa 19.
Jamani, jamani, jamani. Maisha, maisha, maisha ni tough huku nje.
Unaona vitu kaa hizo bro.
Mimi unajua hadi nishaidozi nje. Ile day nilikuja nini yako? Unakumbuka ulikuwa na show hapo National Theatre. Hiyo time ilipata ka content nafanya ni ndio napiga pranks pia.
But ijashika.
Naenda show ya Alma but ijashika. Saa hiyo time napiga pia hizi mastaff za Kenya Online Media. Saa nakuja pale hakuna show, nakuja na record. Hiyo day nilitoka show, nilirudi hivi nimefungiwa gate. Nililala nje but uzuri nilikuwanga na save. Nilikuwanga na save so hiyo day ndo nililipanga nyumba Juja, hata sikujua na sijai kuja Juja. Niliuliza tu best yangu naweza pata nyumba wapi? Hivyo ndo nilipanga nyumba huko. Mi pia nililala nje bro.
Nataka tusaidie huyu boy. Tusaidie Mato manzi.
Venye wewe so,
Tusaidie Mato. If you are watching and you can give Mato a job ya kujishikilia.
unajua ako na DL
Uko na DL na mbona unateseka bro?
bana,
Kesho enda pale kwa kama watu dudu. Unajua kama watu dudu?
amjui huyo hata kwangi social media.
Kangundo Road. Nitakupea namba yake. Amepanga matududu twingi hapo kando ya barabara, zingine hata zifanyi kitu. Tuone vile tutakusupport, ubebe watu Nairobi. DL iko.
Yeah.
So unaweza endesha gari bro, like uko na potential mob you guy.
Unajua ako na DL gani? Hadi ya matingatinga inaitwanga
Yeah, commercial.
heavy commercial.
Mimi nataka ukuwe stable kwanza, ningekupea kazi uniendeshange hii Nairobi, lakini sina pesa saa hii manzi. Mimi naamkaga nalalaga nikidrive. Nagongesha magari. That's why unaona Vinde ameenda kuniongelea kwa interview. Tunagongesha magari hii Nairobi ati juu tunalala, juu ya kukosa kulala bana. Last month nimegongesha BMW mzima. Naingia nao nyuma ya lori. Kuna watu wana watch hapa sasa bro na wako na makazi za mamuti mazee wanaweza kupea uendeshange gari. Campaign pia zinakam. Lazima ujifix vizuri, watataka madiri. So uko na potential bro. Uko na potential. Manze huyu jamaa ako na DL active sana manze.
Ni venye saa tu hapo, ni venye hapo pale wametaja saa hiyo kumdanganishia hapo ati amepiga madhe hapo ndo ameona.
Mumpe job ya kudrive. Huyu jamaa nimemsoma body language yake hajachapa manze, hiyo ni uongo.
Inachoma kila kitu.
Lakini alibaiwa viatu, anasomeshewa mtoi, si ndio?
Alilipiwa rent 4 months.
Lakini kuchapa hapo naye tumekataa.
Hata kuchapa hapo miro yangu ilikataa.
Manze. So ongelesha Wakenya Mato.
Mi sinanga story mingi aki walai.
Omba kazi, Peana namba yako ya simu.
Apologize.
Apologize to your sisters because unaona hata ile kidogo wamefanya. We imagine Gloria amekubuyia viatu, amekusomeshea mtu yeye, amekulipia rent, amekuadvise. But again kuna ile makosa kidogo amefanya, usiwache iwash hizi vitu zote mzuri. Mkumbuke ile mzuri amefanya.
Amedu.
Yeah.
Una get? Hata kama aliwahi kutusi, aliwahi kutemea mate, wachana na hizo. Kuna hii mzuri amekufanyia ndio mtu ana focusingi nao. Si ndio?
Kwanza mtoi ako shule.
Tafuta time, mimi nitakutafutia hata kama ni fair.
Yeah.
Urudi home, utafute madhe na mzae, uombe msamaha alafu urudi Kanairo. Si ndio?
Ama ni ngumu?
Hiyo pia inaweza kuwa best kama mtu amepiga simu.
Si ndio?
Mtu amepiga simu kuna anakuja kuongea na nyinyi. Juu tena ataenda apate saa shoka ndo imesetiwa hapo bro.
Amwambie Gloria, ongea na Gloria bro. Muombe msamaha, mtafute in person. Anaweza kubali mpatane in person.
Gloria naye anakupenda.
Mtext, mtumie message, mwambie I'm sorry for everything blah blah blah.
Anakupenda.
Ninaomba tukutane. Naget. Patana na Gloria. Muongeleshe, ongeleshe madhe. Naongeleshe masizi na mzai. Cause bro, huwezi ishi hivi, umeblokiwa mpaka boma yenu kwenye kuna nyumba. Nadhani ni rahisi. We imagine bro, madhe mzae akisha kukataaga ni ngori.
Juu sasa utajenga wapi?
Si ndio?
But mimi namuelewa hiyo situation
Bro, hakuna situation msee hawezi toka.
ni noma.
We tafutana tu na Gloria. Mtext juu maybe anaweza kosa kushika simu. Mwambie
Uko na namba ya Bantu by the way, unaweza mpigia.
Azizi.
Una?
Niko tu na ya Gloria peke yake.
Ebu mpigie.
Saisi amelala bro, saisi saa 5.
Wanaweza bonga. Hajalala si bado ni hajadoze, si ni mgonjwa.
Ha? Ako live. Acha nimpigie.
Najua
Ni mgonjwa. Acha nimcall.
As in si ndo alitoka kutibiwa hizo maneno zake hapo.
Ni ukweli alienda kuongeza haga na kupunguzwa kiuno.
Hiyo nilisikia tu.
So I'm calling Gloria right now guys. I'm calling Gloria. It's 5 minutes to 11. Sijui kama atashika. Kitambo tuongee naye kwa simu, kitambo sana.
Amesave namba yako.
Ako nayo, naonanga story zake. Ama postingi stories. Hello Gloria. Hii ni Radio Jambo. Patanisho ama tupeleke patanisho. Pige Gidi na Ghost. So bro, Gloria ni kama ana doze ama anapumzika ama kuna stuff anadu.
Mcall WhatsApp.
Si hii ilikuwa ina ring.
Mcall WhatsApp.
Ah bana, siwezi mcall mara mbili bro. Kama hii si anaona hii ya WhatsApp kwani iko na nini? Nataka nianze kukaa nikaa na simp bana, usikie tena Gloria ame screenshot amenieka huko kwa nini ati nilikuwa namuomba.
Unamtaka.
Nilikuwa nimelemewa usiku. Wacha tu bana. So bro, hivyo vile nikushow. Tafuta Gloria. Text, apologize. Hata kama hakuna kitu umedu mbaya. Si lazima mkosee. Hapa ni uhumble bro.
Ah,
Ukihumble utaenda far. Ukienda na kifua, ai kifua ni ngori. Si ndio? Si tunakuwish all the best. Mimi nitaongea na Vini. Vini atakuhold hold hapa kidogo. Tukikutafutia. Hata Ash Grills wamefungua pale branch. Unaweza kuwa hata jamaa wa delivery. Si unajua kuendesha pikipiki?
ah,
Ash Grill wamefungua branch jana. Una deliver pilau, una deliver mchele, nini nini, manyama za kuku. Bora zifike tu vile zimetoka kwa jikoni. Unajua kuna ngori fulani ya kuna ngori fulani ya wazee fulani.
Chakula inafika ikiwa nusu.
Sitaki kutaja brand bana, unaitisha paja mbili nafika 1.5. Moja iko na bite.
Ngumu.
Si ndio bro? Yaani mboka ni mingi. Ni wewe tu ndo humble urudi chini, wewe jifanye sasa wewe ni mjinga. We hakuna kitu, ni akili tu uko nayo. Okay.
mm.
Lakini kitu naweza kwambia tafutana na Gloria. Because Gloria ndiye anatupea hizi chai zote. Yeye sasa ndiye anaona tufanyeni mbaya. Ha? Because ukianza kupigwa na butua vile mtoto wako analipa 80K man. Patamu. Butua inakupiga mo.
Nasikia ujinyonge ukufe.
Nasikia uchukue kitu. Kitu njindunge ukuve. Si ndio? So vile malizia mwambie kitu alafu waambie wasee nini nini.
Bana jo.
Vinde alete mchele tukule.
Bana jo. So guys, Pia tusikwenge fast kujudge vitu. Tusikwenge fast kujudge vitu. Na pia as in hiyo kitu, unaona hiyo kitu mzuri hata mtu akifanya hata kama ni moja ama hizo mbili na akuja akosee moja, haifai pia tuna, as in tunashukuru tu hiyo nzuri yenye amefanya, si ndio? Obvious mimi niko sure wewe pia kuna vitu mzuri umefanya huko shago. So ndo mwanaume huko peke yako. Obvious kuna vitu mingi umedu, so hiyo moja pia haifai ifanye wakuwekea hizo mashida zote, si ndio? Na pia si ati kila mtu ako right. Juu hata mimi hapa si maybe kuna family members wangu mi siongei na wao, ama kuna wenye hatuelewani juu ya ABCD.
Usi ali ndiye ublock mamako si mliletana juu.
Hatukuletana juu mi nilimblock tu, hata hakuwa anajua nilimblock. Mi nilimkula tu block. Na akinikola asinipate for some time, si ati tulikosana. Ni venye saa watu walibeba, unajua watu walibeba ni kama tumekosana.
Usiwahi block mother.
Hatukuwa tumekosana. Ati
Sasa usiwahi block mother bwana.
wangu angekuwa wako ungemblock.
Ah, zi.
Si mimi nakushow bro.
Wewe bro, acha nikwambie kitu moja. Unajua wewe unadhani ati wako sasa ati mmefikana bro, sisi kuna place wazazi wametufikisha. But sasa huwezi mblock. Afadhali ulenge call yake.
Sasa mi ni ule mtu siwezi lenga call. So unaona kuna difference. Mi ni ule mse siwezi lenga call. Juu saa kila saa upigiwe tu storia za matanga matanga matanga. Si hata wewe utanini, utachoka.
Si ndio? Mato, wewe unaonaje?
Kwa sawa tu, achana mi nitajipa.
Jitume, iwezi jipa tu hivyo hivyo. Si ndio? Chapa chapa raundi hii mtaa nini, huwezi kosa ma shughuli moja mbili.
Nani Kapeda, by the way, Kapeda amejaribu kumsakia hata ya kuchonga waru.
Ni mboka manze.
Haipatikani hizi, haipatikani.
Ni mboka. Ndio nasema itapatikana tu, itapatikana. Patience. Hakuna mtu wake up tu leo no vitu zinakuendea vile unadai.
Zinakuwa poa.
Haziwezi kuendea vile unadai, lazima uweke energy. But vitu zitakuwa fiti bro. So I tell you. Ukipata ya kuchonga waru, pita nayo. Huwezi chonga waru milele bro.
Milele. Jamani, yani
It will give. Itajipa tu, itajipa. Si ndio? Peana namba yako. Amuko mteja.
Unaonaje?
We manager unaonaje?
Si bado.
Jamaa, kuna wase wanaweza kuwa na watch hapa kuna shughuli za mato bana.
By the way, hapa ndo unaweza pena mtu unajua wale watu wa TikTok wanakuanga na mambo mengi.
Iko na watu machua TikTok.
YouTube inakuanga na watu machua. Hapo msanii za kuwa na job akupe mboka. Akupe job ujishikilie nayo.
Akupe shughuli.
Juu Nairobi once uko na kazi, maisha haiwezi kuwa ngumu.
Namba ni 0751 472 48.
Warudilie.
Wape tena.
Hebu acha niwasome.
51.
0751 472480. 0751472480. Ndio guys, number ni kaa uko na job unaweza, ako na DL by the way, kaa uko na job unaweza, ndio kaa uko na job unaweza mpea, as in kaa uko na anything tu inaweza mkeep busy, unaweza mpigia imsaidie, unaona. Juu hatujui kesho imewekwa ikuwe aje. Maybe wewe ndo unaweza mchenjia life yake. Unaona? Juu mi naye ningekuwa financially stable by the way, mi ningemuokolea. Juu hata Kapedo sindana recording na simlipangi, sina pesa ya kumlipa.
Ah, wewe ushamsaidia. Wewe ushamsaidia.
Unaona, ningekuwa financially stable ningemweka hapo akue kazi hapo.
But ushamsaidia, umempea shelter, one of the basic needs. Ama ukishakula unapewa bill. Ndio nani vinde zinamuogopaga.
Ati
Unaletewa bill hapa juu ushadishi.
bill gani?
Unaona, so nakupea basic needs.
Na shelter kuna food. So iko sawa guys, eh? Mpige hiyo namba muongee na Mato msaidie kwa uko na mboka. Manzee msimtumie vibaya bana.
Bana bana bana.
Alafu watu wa salamu manzee chorea. Mademu baki na watu wenu. Achane na huyu Mato akona. Si demu yako ako ushago?
Yeah.
So tuachane na Mato for now, mambo ya mapenzi.
Mato is very loyal.
Tumsupport mambo ya kasi. Yes.
Mato umesema uko loyal mbaya.
Mbaya sana.
Ako by the way anadu nini? Manzi yako?
Aya, ako shule.
Oh, kampo?
Masinde Muliro.
Mm.
Masinde Muliro.
Yeah.
Amazing. Acha tuache Mato enda alale manze. Ah, leta mchele akule.
Yeah, we are out.
Fuck, alale.